Hilo huko Shakahola ni kwamba familia ya mhubiri Paul Mackenzie imezungumza kwa mara ya kwanza tangu kuibuka kwa tuhuma za kuendesha itikadi potofu ya kidini iliyosababisha vifo vya watu 90. Robert Mackenzie ambaye ni nduguye wa kipekee wa mhubiri huyo alizungumza kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen, amemtetea nduguye dhidi ya tuhuma zinazomkabili. Robert Mackenzie akisema kuwa nduguye aliwacha kuhubiri mwaka 2019 na kujihusisha na kilimo na kuwa hahusiki kamwe na vifo vinavyoshuhudiwa huko Shakahola.
Kilomita kadhaa kutoka shamba la Shakahola mjini Malindi, tunakutana na jamaa ambaye anamfahamu sana mhubiri anayeshutumiwa kwa kusababisha mauaji ya watu wengi. Jina lake la pili ni sawa na lile la mhubiri wa kanisa la Good News International, jina la Mackenzie. Huyu ni ndugu mdogo wa Paul Mackenzie na ambaye aliwahi kuwa mwanachama wa dhehebu hilo potovu. Anatueleza kwamba kakake alianza safari yake kuhubiri miaka ya 90.
Alikuwa anafanya kazi ya taxi hapa Malindi na akaendelea na taxi kwa miaka kadhaa, manake si miaka kadhaa, ndio akaja akapata wito wa kanisa.
Robert anasema baadaye alianza kuhubiri katika makanisa tofauti mjini Malindi, lakini tofauti zake na waanzilishi wa makanisa hayo yaliharibu mambo na akafukuzwa kutoka makanisa matatu kabla ya kuanza lake la Good News International.
Haikuendana na misingi ya nani? Misingi ya bro, ama pengine kulingana na mafundisho yao na pengine mafundisho ya kakangu ndio maana kupatana. Ndio maana pengine ilikuwa ikifika hapo pastor naona huyu pengine ananiharibia kanisa yangu, ndio anamtoa.
Kanisa hilo lilianza kupata wafuasi na pia kuhusishwa na sakata tofauti kutokana na mafundisho yake. Mackenzie akiwataka waumini kuacha elimu na kutotafuta dawa hospitalini. Familia ikisema haikuwa lazima kufuata maagizo hayo.
Mimi Mackenzie hakubelieve, kwa sababu mimi watoto wangu wanasoma na ni ndugu yangu kabisa na wanaenda hospitali, na sijaona Mackenzie akija hapa anishikie kiboko ama aniite pale kwake aniambie ndugu yangu nakufunza kila siku lakini ushiki, kwa nini uache haya? Sijausikia. Kwa hivyo wewe usipopeleka watoto wako shule ni wewe mwenyewe, si Mackenzie.
Aidha, familia ya Mackenzie inakana kwamba alitoroka kutoka kanisa lake mjini Malindi na kuelekea msituni Shakahola, wakisema aliwaeleza kwamba Mungu ndiye alimpa amri ya kufanya kazi ambayo ilikamilika mwaka 2019 na aliamua kuelekea katika shamba hilo ambalo sasa limegeuka uwanja wa mauti.
Sikufungi kanisa, lakini mwenye hii kazi ndo amesema imei. Kwa hivyo mimi nilikuwa ni mtumwa tu. Mimi kazi imeisha na sema yake, hata nikisema nitaendelea naye kanisa kama mtumishi sina la kuambia.
Na licha ya maiti hizo zaidi ya 80 kupatikana, familia hii inasema jamaa yao anaonewa, wakisisitiza kuwa Paul alikuwa mtoto wa kuigwa alipokuwa mdogo na ambaye hawezi kufanya hayo yote anayodaiwa kuhusika nayo.
Lakini kama mimi kivyangu mimi sikubaliani naye kwa sababu brother yangu mimi namjua. Brother yangu hawezi ua mtu na akazika kwa sababu yeye ndiye hata mimi ndiye amenisomesha.
Huku jamaa huyo alianzisha kanisa hilo hapa mjini Malindi akisubiri hatma yake mbele ya mahakama. Familia yake inasema kwamba itasimama na yeye wakati huu ambapo amejipata mashakani tena. Brenda Wanga, runinga ya Citizen, mjini Malindi.